Ana nini mmoja wenu hutezea sharia ya Mwenyezi Mungu, mipaka ya Mwenyezi Mungu, mara nshamuata, mara nshamregelea. Mwafikiria hii ni matezo? Haitakiwi mtu afanye namna hii. Yatakiwa ataani, utukulie upole, ufikirie mara mia, ufikirie hata kama kuna uwezo wa kufikiria zaidi ya mara mia. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja, alikuwa na mke mwema, mke mashallah, mcha Mungu, lakini zikimpanda haogopi kusema lolote. Siku hiyo akamkasirisha kitabia, mume na mke kukasirishana. Basi mwanamke lilimtoka akamwambia, wewe wala si mwanamume, na kama ni mume kisawa sawa, hebu niate. Nakumbuka siku moja nilimwambia rafiki yangu, kama wewe ungekuwa hii, ananiambia ustadhi, niangalie mimi nyewe zimenisimama. Kaambiwa wewe umeambiwa, mtu aliambiwa, haungeambiwa wewe ungekuwa hii. Wewe waelezewa ni mtu aliambiwa na mkewe, kama wewe ni mume umekamilika, ni mume una uume wako wewe. Lau kunta rajal talikni, lau wewe ni mume wa kisawasawa, hebu niache. Mume huwezi, haula wala quwa. Mwanamume hewallah, ahsanta. Mkewe zimempanda, wallahi mimi hukwambia wewe si mume. Talaka yataka wanaume, wewe huwezi kuitoa. He wallah nani. Kukatokea tena siku ya pili, ikawa ndio tabia, akikasirika yeye humwambia lile neno hilo. Siku hiyo yule mwanamume akasema, ngoja 40 yake leo imefika. Mimi si mwanamume, wewe si mwanamume, mwanamume gani? Wiri nioneshe kama mwanamume. Mimi si mwanamume. Haya, ule mwanamume akatukua bahasha kwa ameshairakibisha, akafunga, akamwambia haya, shika, nenda zako kwenu, utaniua mimi mwanamume au si mwanamume? Mwanamke akatoka. Na yuwe hawa wanawake, ukimwona mwanamke sauti iko yu, ni hata ukisha kumwambia mmekuwa hata. Sasa wewe ulikuwa ukililia talaka, kilio cha nini? Talaka si mchezo jamanini, si mtezo. Uliambiwa yahtazu arshur rahman, si mtezo talaka. Mwanamke akatoka kwenda nyumbani. Sasa likuaje mimi leo yule mpaka akaniata? Sasa kukumbuka ule wema akiketi naye siku ya kwanza, siku ya pili, aanza kujuta. Imefika siku ya 20 nana ameinua simu, salamu alaikum. Ni salam, pole bwana, nimekumisi sana wallahi, ilikuwa ni hasira, sijui nini sijui nini. Sasa mwanamume sasa naye, sasa wewe wataka nini? Nataka tusameheane. Lakini si umeomba talaka ni wewe mwenyewe, si wataka kuniua kwamba mimi mume au si mume? Si uliniambia wewe mwenyewe kwamba mimi si mume, na kama ni mume mmetaka kuonesha mimi ni mume. Wewe ni alfu rijal, wewe ni wanaume alfu, hata si mume mmoja. Lakini basi amekwisha. Tafadhali nakuomba unisamehe. Amuuliza, kwani wewe umeisoma barua? Si najua barua umenipa talaka yangu. Nenda kaisome basi. Sifanyi tena, nimejuta, nimerudi nyuma. Akamwambia ha, nenda kaangalia ile barua uisome. Barua akaenda akiifungua, imeandikwa mamake fulani, wallahi wanawake milioni lao nikapawa mimi hawawezi kulingana na wewe mwanamke mmoja, na lao mbingu na ardhi zikafungana, mimi siwezi kukuwata wewe. Lakini yule mwanamke hakuifungua yeye, aliona hii barua amepewa akaiwa moyo kwa moyo nini? Alhamdulillah, sihaba kumbe hakuniata. Sihaba mume wangu, asante mume wangu, wallahi wewe ndio mwanamume. Wallahi na yeye ndio mwanamume. Angalia namna gani mwanamume ambaye kwamba alijua hizi ni hasira tu. Sahaba aja nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asikia namna gani Sayyidatuna Aisha aporomosha mistari juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mpaka ametoka, Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, mbona hawa hukutia pressure? Mwambia gharat ummukum, mama yenu umeshikwa na ghera. Basi mama yenu ghera zimshishie. Kwa nini fulani imeleta chakula huku yeye haisi kukipika? Basi uniletea chakula huku huku, kwani nimekuletea wewe, semwetea mumewe? Kawa hasira, hii ni dharau, hii sijui nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuata, maona huyu maneno mingi ikashika ndia akatoka. Ya Rasulullah, mbona hawa hukukosesha raha? La, hanikoseshi raha. Sasa nimfanye nini? Nisimpe nafasi? Manake kuna watu hawapi nafasi.